Kibu Denis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club, na sisi tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini kwa sababu hakuondoka kwa misingi iliyo sahihi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu, na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona mazoezini. Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Denis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji kufuata misingi sahihi wanaopaswa kufuata ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hili sasa linabaki la ndani. Sisi na Kibu Denis lazima tumchukulie hatua ili kuwakumbusha na wengine kwamba hii ni taasisi ina misingi yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Denis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba moja. Namba mbili, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba tatu ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Inawezekana alikuwa na wasiwasi, alikuwa na uoga kwamba nimesaini mkataba, watakubali kweli kuniruhusu na vitu kama hivyo, ndio maana akaamua kujilipua. Unaweza ukamwelewa kwa namna moja ama nyingine, lakini tuwatangazie rasmi wachezaji wa Simba, ukipata malisho mema, cha kufanya tupe taarifa, tuwasiliane na klabu yako inayokutaka. Sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kumwachia mchezaji, na nafsi ya mchezaji ikishakataa kubaki Simba, sisi tuko tayari kukutoa hata bure, uende unakoenda kama kunakupa furaha, lakini usitumie njia za panya. Hao ni watu wapuuzi. Na mpuuzi mwite kwa jina lake hilo hilo, hakuna jina jingine ambalo unaweza ukamwita. Sisi tumemaliza tiketi, na sisi kumaliza tiketi kwetu sio jambo jipya hata kidogo. Msimu uliopita sisi tumemaliza tiketi siku mbili kabla. Msimu huu tuna Pin-Pin Camara, mlinda mlango raia wa Guinea, ambaye tumemtoa kunako klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 25, lakini anajua kudaka vibaya vibaya. Amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemuona amefanya mazoezi. Kibu Denis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa wenzetu badala ya kuhangaika na tiketi zilizododa, sold out ya ulanguzi, na nyie langueni. Kama kulangua ni rahisi, nani asiyependa kulangua? Nani asiyependa kulangua?
Labda wao.
Dada mweupe nakuuliza.
Wao.
Walimaliza lini kuuza tiketi mpaka leo waanze kuhangaika? Wewe niambie lini wamemaliza tiketi? Niambie lini wamemaliza tiketi? Hawajawahi kumaliza tiketi. Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Mwaka huu mtafaidi sana Viswahili kwa sababu nina tuzo. Kwa hiyo wao ndo mtu tangu ameimba Mamu mwaka 2020 mpaka leo hana nyimbo. Na tukijaza uwanja siku 4 kabla ndio watatatarika vibaya mno kama bisi, kwa Sababu hii siku tatu zimewapasua kichwa vibaya mno. Hivi sasa hawaeleweki wanafanya kitu gani. Leo wamemchukua msanii huyu, kesho huyu wamekata naye viuno stajini, kesho wamefanya fanya sijui na nini huyu, leo wamemchukua sijui nani na nani. Yaani wanahangaika. Yaani utafikiri wanaandaa fiesta, kumbe tamasha la mpira. Kila siku wanachukua msanii mpya kwa sababu wamepagawa na sold out ya Simba Sports. Na Simba Sports Club ndio tuna set standard ya mauzo ya tiketi katika nchi hii, na tumefanya mambo yetu, tumemaliza. Hivi sasa tuna bari zetu nchini hapa. Leo naogelea, kesho nakula mishikaki. Yaani si mmenielewa? Sasa wenzetu badala ya kuhangaika na tiketi zilizododa, sold out ya ulanguzi, na nyie langueni. Kama kulangua ni rahisi, nani asipenda kulangua? Nani asipenda kulangua?
Wow.
Dada mweupe nakuuliza.
Wow.
Walimaliza lini kuuza tiketi mpaka leo waanze kuhangaika? Wewe niambie lini wamemaliza tiketi? Niambie lini wamemaliza tiketi? Hawajawahi kumaliza tiketi. Sasa wewe unapata wapi mamlaka ya kuzungumzia tiketi za Simba Sports Club? Na kama kulangua ni rahisi, na wenyewe wakalangue, na wenyewe si wana watu, na wenyewe wakalangue, wamwambie Magoma na yeye alangue, si ndio mmiliki wa timu. Sasa mwisho siku lazima watu waheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na Simba Sports Club, hasa kwenye mipango ya hapa. Sisi tuna mipango wewe. Ili bendera kama hii, bendera hii I mean ya Ubaya Ubwela, kesho zitakuwepo 5 uwanjani. Bendera hizi zitasambazwa uwanja mzima. Kwa hiyo jukumu letu mashabiki wa Simba itakuwa ni kuzitembeza bendera hizi, kwa maana kwamba bendera hii ikipita unanyanyua mkono, unafanya kazi ya kuipitisha, wanaipokea wengine, inakwenda mpaka mwisho. Kwa hiyo itakuwa na kazi ya kuzunguka uwanja mzima. Ziko bendera 5. Kwa hiyo ukiona bendera hii imefika, usiichukue ukajifunika nayo. Bendera hii unatakiwa uitambaze, uitembeze. Kwa hiyo wakati napita juu angani, ikikufikia na wewe unafanya pa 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 mpaka mwisho, maisha mengine yanaendelea.